2023, mamlaka kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama ilifanya operesheni mbalimbali na kufanikiwa kukamata dawa za kulevya zenye uzito wa tani 1.35 sawa na kilogramu 1355.6. Vile vile tulikamata watuhumiwa 526 ambao wanaume ni 495, wanawake ni 31. Kati ya watuhumiwa hao raia wa kigeni walikuwa watano, raia wa Tanzania walikuwa 521. Ndugu waandishi wa habari, mchanganuo wa dawa zilizokamatwa ni kama ifuatavyo. Cocaine tulikamata kilo 1.4, heroin tulikamata kilo 9, bangi tulikamata kilogramu 1338.56 na mirungi tulikamata kilogramu 8.55. Operesheni zilizofanyika na mamlaka katika kipindi hicho zililenga kukamata wahalifu wa kimataifa, international criminals, wanaoingiza ndani ya Zanzibar na kusafirisha dawa za kulevya. Vile vile tulilenga kukamata wahalifu wa ndani, local criminals, wanauza na kusambaza au kutumia dawa za kulevya. Kwa kiasi kikubwa tulifanikiwa kuwakamata wahalifu wafuatao. Mmoja wa raia wa kigeni ni Elmehdi El Asas mwenye umri wa miaka 30, raia wa Morocco, aliingiza nchini dawa za cocaine zenye uzito wa gramu 441. Alikuwa anatokea Brazili anakuja hapa Zanzibar. Mwingine ni Ali Jailas, ni raia wa Tunisia, ana umri wa miaka 27. Alikamatwa na dawa za cocaine zenye uzito wa gramu 355, naye alikuwa anatokea Brazili kuleta Zanzibar. Mwingine ni Jackie Ninsima, raia wa Uganda, ana umri wa miaka 49, alikamatwa na dawa za cocaine zenye gramu ya 454.258. Alikuwa anasafiri kutoka Ethiopia kuja Zanzibar. Mwingine ni Rehema Mwinyi Mkuu, raia wa Tanzania, alikamatwa na dawa za heroin zenye uzito wa kilogramu 4.3, alikuwa anatoka South Africa kuja Zanzibar. Mwingine ni Sabaha Mbaruku, raia wa Tanzania, naye alikamatwa na heroin zenye uzito wa kilogramu 1.4, alikuwa anasafiri huyu kutoka Zanzibar kwenda India. Watuhumiwa waliokamatwa wakisafirisha dawa za kulevya, watuhumiwa wa ndani hawa ni mmoja ni Fadhili Hussein Mjaka, raia wa Tanzania, umri miaka 29, alikamatwa na bangi aina ya skunk yenye uzito wa kilogramu 2.7. Alikuwa anatoka Tanzania kwenda Dubai. Mwingine ni Abdurrahman Ismail Sole, raia wa Tanzania, umri miaka 33, alikamatwa na bangi aina ya skanki yenye uzito wa kilogramu 2.5, alikuwa anatoa Tanzania kupeleka Dubai. Mwingine ni Mohamed William Simon, Mtanzania huyu mwenye umri wa miaka 33, naye alikamatwa na bangi aina ya skanki zenye uzito wa kilogramu 3. Mwezi Januari 2024, mamlaka imefanya operation maalum katika mkoa wa Mjini Magharibi na kufanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya heroin, methamphetamine, hash na bangi zinazokadiriwa kufikia kilogramu 100 na zaidi. Watuhumiwa wanne walikamatwa kuhusiana na kadhia hiyo. Magari yamekamatwa, boti zimekamatwa, simu mbili za satellite aina ya Thuraya zimekamatwa. Hawa ni wahalifu wakubwa, ndio maana wanatumia hata simu za satellite ambazo hatuwezi kuzikamata kwenye minara yetu ya hapa Tanzania. Vile vile tulikamata GPS moja. GPS hii inatumika kwenda deep sea. Kama meli kubwa zinasafirisha mzigo labda kwenda South Africa, Wanapeana coordinates za kwenda kutafuta mzigo kule baharini, wanaleta hapa Zanzibar. Vile vile tumekamata laptop moja, iPad moja, nyumba kadhaa na nyaraka mbalimbali. Kiwango kilichokamatwa ni kikubwa katika historia ya Zanzibar. Tokea mapinduzi matukufu ya mwaka 64 hakijawahi kukamatwa kiwango kama hicho. Kiwango kilichokamatwa kingefanikiwa kuingia mtaani, kingeweza kutengeneza kete zaidi ya milioni 6,250,000, wakati idadi ya watu wa Unguja na Pemba ni milioni 8, milioni 1.8. Ukigawa kwa kete hizo unapata kila mtu angeweza kupata kete 4. Tunaeleza haya kuonyesha kwamba huyu ni papa mkubwa na hiki ni kiwango kikubwa. Wananchi waweze kupata picha halisi ya wingi wa dawa za kulevya tulizozikamata. Katika dawa tulizozikamata ipo dawa mpya aina ya methamphetamine. Dawa hii ni mpya na ipo katika kundi la vichangamshi stimulant, sawa na kokaini ambayo huwa katika mfumo wa vidonge, unga au chembechembe mithili ya chumvi. Dawa hii huzalishwa katika maabara kwa kuchanganywa na kemikali bashirifu. Dawa hii ni hatari kwa afya ya mtumiaji, kwani madhara yake ni makubwa na hayatibiki kirahisi, kwani mtumiaji anapata madhara ya kudumu kwenye ubongo, hivyo kusababisha kupoteza kumbukumbu, uraibu wa kudumu na kuvuruga mfumo wa fahamu. Natoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na mamlaka kuwafichua wahalifu wote wa dawa za kulevya katika maeneo yao. Niwahakikishie taarifa watakazotupatia zitafanyiwa kazi kwa usiri mkubwa bila ya wao kutambulika, ili kuimarisha ulinzi wa taifa letu na kulinda rasilimali watu ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Kimsingi hili ni jukumu letu sote, wakiwemo na nyinyi waandishi wa habari.